Yuko wapi?
Mimi sijui hata alipo. Sijui amekwendea wapi. Yeye alikuwa anahitaji sana aonane na wewe.
Sawa. Hauna shida. Nimekutana na Semeni juzi. Mtoto amekuwa sana. Unacheka. Vipi, bado unapiga ndogo ndogo?
Hapana.
Nakumbuka kipindi kile mlivyokuwa wadogo, ulikuwa unasema kuwa utamuoa akikua.
Kaka, ule wote ni utoto tu. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Mlikuwa mnapitiana hata wakati mnaenda chuo, shule, mlikuwa mnapitiana sana. Na yeye pia amenikumbusha. Semeni. Sawa. Kama umekuwa na unahisi umekuwa, basi sawa, haina shida mdogo wangu. Nashukuru mjomba. Na kama unavyojua, wewe na dada yako mlipigana kwa ajili ya kunisomesha dini. Nimefuata kauli ya mtume wetu inayosema ajibu mandaka, mjibu anayekuita. Nimeitika wito mjomba wangu.
Yaani ni bora umekuja mwenyewe, kwa sababu mimi ningenyanyua mguu wangu hapa na ningekufuata wewe huko ulipo, sijui ingekuwaje. Mnajipaje majukumu ya kumzika dada yangu hata mimi bado sijafika? Ni nani na wewe ulisikia wapi? Yule mimi ni dada yangu, mama mmoja baba mmoja. Na kitu ambacho kinaniuma, wewe ni mtu mzima alafu unachukua akili za kitoto. Laiti kama wewe ungekuwa unamshauri yule mtoto pale asifanye mambo hayo, sasa hivi mimi ningekuwa dadangu nimeshamzika safi salama, safi kabisa. Umeona mtu amejipa majukumu yasiyomuhusu. Sasa mimi nataka kujua ni kwa nini mmemzika dada yangu bila hata mimi bado sijafika. Nataka kujua. Full stop.
Mjomba, hivi una mapenzi ya dhati kweli na dada yako?
Kabisa. Bila wasiwasi.
Unaonaje sasa tukafufua kaburi lake tukakuzika naye?
Wewe unaamua unitusi.
No? Sijakutusi mjomba wangu. Kwa jinsi unavyolalamika ni dhahiri unaonyesha kwamba una mapenzi ya dhati na marehemu kuliko sisi watoto wake. Kwa maana mjomba ni mama, ndo kauli ambayo unapenda sana kuitamka upande wetu. Hatujakataa hilo kwa sababu mmetoka tumbo moja. Lakini na mimi nauliza, kama kweli una mapenzi ya dhati na dada yako, unaonaje tukafufua kaburi lake tukakuzika na wewe? Ili upate sababu ya kutulaumu na tujue kweli mjomba una mapenzi ya dhati na dada yako, kama sisi tumekosea. Mjomba, kitu kingine usichokijua, taarifa za msiba Daniel alitangaza mapema sana. Lakini mara ya mwisho niliongea mimi na wewe kwenye simu, ukanambia kwamba ukifika wewe kwa mgonjwa ndio atapona. Wewe umekuwa daktari, Umesahau kauli zako mjomba. Leo unathubutu kunyanyua kinywa chako na kuanza kutulaumu sisi kama watoto. Tukikujibu utasema hatuna nidhamu, hatuna adabu. Unataka tufanyaje mjomba? Kitu kinachoniuma na kinachonihuzunisha zaidi mjomba, mama yangu alifanya makosa kuzaliwa tumbo moja na wewe. Mjomba, sababu ya pombe ilikufanya uishiwe na nguvu hospitalini. Hakujali kuwa yeye ana ugonjwa wa moyo, akakubali kukuongezea damu Ili kaka yake uamke kutoka kitandani. Na ukaahidi siku zile kwamba utaacha pombe. Mimi sikuwa mdogo kiasi hiko mjomba. Lakini leo pia unathubutu kuja kwenye msiba wake ukiwa umelewa. Inaashiria nini? Inaashiria nini mjomba? Alafu unakuja kutulaumu sisi watoto wake kwamba tumekosea. Tungekusubiri wewe uje msibani ili yeye tumzike. Wakati zimepita siku 18 mjomba. Unajua maiti ya binadamu ikikaa ndani ya siku 5 tu inavyokuwa mjomba wangu. Tungekusubiri wewe, ina maana tungeacha maiti ndani ya mwezi mzima. Unajua nini kingetokea? Unatukosea mjomba. Unatukosea sana.
Mjomba,
Niache bwana.
kumbe mimi ndo na makosa. Si bora hata ningetulia tu da. Maana dadangu kaondoka, dada ameondoka, kumbe mimi ndo na makosa. Mimi kila nikitaka kujizuia nisinywe pombe, kila nikitaka niache pombe, lakini siwezi. Sasa dadangu ameondoka, nifanye nini mimi? Mbona wajomba zangu wanavyonilaumu? Mimi nikipiga kibao, lakini nitajiumiza, machozi hayatoki.
Yaani wewe akili una. Yaani mimi nilitegemea kwamba msiba ukiisha wewe utakaa kwa amani, tena unakuja kuniambia masuala ya kudaiwa. Wapi na wapi? Hayo madeni unafikiria atalipa nani sasa? Hivi kwa nini mnajiamuliaga nyie mambo? Sijui kwa nini mnajiamuliaga eh? Mimi marehemu dada yangu alikuwa ananipenda sana. Na alikuwa ananisikiliza kwa kitu chochote kile ambacho kitatokea. Mmemzika. Mimi sipo. Sasa hivi unakuja kuniambia masuala ya madeni. Aya, ungesubiria sasa mimi nimekuja. Yote angekuwepo hayo. Ndio maana unaambiwa mkubwa ni mkubwa tu. Kama unajua marehemu anadaiwa, kwa nini ulijipa jukumu la kumzika? Kwa nini ulijipa jukumu la kumzika dadangu wakati mimi sijafika?
Sio kwamba umechelewa kumzika dada yako ndio hauwezi kushiriki matatizo yalobaki. Mjomba, mimi habari hii lazima nikufikishie, lazima nikwambie. Wewe kama kaka wa mama yangu lazima ulijue hilo. Leo hii inaonekana mimi mbaya, naonekana sina akili. Unahitaji nikae kimya? Mimi siwezi kukaa kimya, najua siwezi kulifanikisha mwenyewe bila nyinyi. Leo hii nakupa habari mjomba, unaniambia maneno gani? Haya sawa, kama tungekuwa tujamzika, yeye angechangia nini? Marehemu angechangia nini mjomba? Alokufa amekufa tu.
Unajuaje mimi ningefanya? Unajuaje mimi kitu gani ningefanya? Eh? Umejipa jukumu mwenyewe. Sasa hivi unakuja unaniambia masuala ya madeni. Natoa wapi mimi hizo hela? Nazitolea wapi?
Okay. Sawa, mimi nimekuelewa. Najua nitaendelea kuongea na kuongea. Hutonielewa mimi namaanisha nini. Mimi naona nikamfikishia habari kaka tu. Mimi nitamueleza kaka. Labda kaka aje kukwambia wewe ndio utamuelewa. Lakini mimi naona huwezi kunielewa.
Halafu naona mnakuaga ni kimbelembele sana. Mnakuaga kimbelembele kupita maelezo. Hamsikii wakubwa nyie. Kitu ambacho kinaniuma sana ni kuona dadangu hajapita katika mikono yangu. Sijui yuko kaburini yeye ananielezeaje mimi. Sijui. Najihisi kuchanganyikiwa. Najiona ni mjinga. Lakini yote mmesababisha nyie. Ndio maana nitaendelea kuwalaumu tu.
Sawa. Siku zote shukrani ya mapo. Ine. Madeni. Madeni nimeshindwa kutimiza kwa sababu tunadaiwa pesa nyingi sana. Tumechukua vitu vingi, sijalipa hata shilingi 10. Kwa hiyo vitu hivyo nilikuwa nahitaji unisaidie kaka. Kwa sababu hata mjomba nimemueleza hili, lakini yeye kashindwa kuniamini. Kashindwa kunielewa kabisa kama mjomba. Na wala sijui kwa nini. Kwa hiyo nimeamua nikwambie kaka yangu, wewe ndo msaada wangu. Wewe ndio unaonielewa mimi, wala sio mwingine. Ni hilo tu kaka.
Kashindwa kukuelewa una maana gani? Yaani kashindwa kukuelewa kwamba sijakuelewa, yani kashindwa kukuelewa kivipi?
Kaka, mimi mjomba nimemwambia kwamba tunadaiwa madeni, lakini yeye kashindwa kunielewa mimi. Anabaki tu kusema msemo wake kwamba kwa nini mmeweza kuruhusu mwili uzikwe, tumeshindwa kukulipa madeni. Ndio hapo alipong'ang'ania.
Mjomba ana akili sana. Nafikiri utakuwa umewahi kumuelewesha. Unajua bado yuko kwenye maumivu ya dada yake. Na kama unavyojua walikuwa wanapendana sana. Mpaka amefika kipindi ameamua kumuongezea damu na anajijua yeye ana matatizo ya moyo. Sidhani kama mjomba amesahau huo wema. Itakuwa umewahi tu kumuelewesha. Ila ungemuelewesha kistaarabu asingekupinga. Sijui umemwambia nini? Maana unajijua wewe na mjomba damu zenu hazivi.
Sawa, mimi nimekuelewa kaka, lakini sijui kama nimemjibu mimi vibaya. Mimi nimwambia kiustaarabu tu, lakini yeye kashindwa kunielewa mimi.
Shida iliyokuwepo ni moja. Unajua mdogo wangu wewe umekuwa na akili sana. Akili ambazo tofauti na umri wako. Kwa hiyo mjomba akiwa yupo kwenye vitu vyake au akiwa ana stress zake, alafu mtu mwenye umri kama wako kwenda kuongea vitu ambavyo vimekuzidi umri, anahisi kama unamdharau. Kwa hiyo mimi naamini ni hilo tu. Hakuna kitu kingine.
Ila mimi nitamfuata, nitajaribu kumuelewesha kwa uelewa wangu. Naomba Mungu anielewe, kwa sababu ujue kwenye haya maisha mwanafunzi asiyeelewa darasani haelewi tu, hata ukimbadilishia topic vipi. Kwa hiyo kama umemwambia kuhusu masuala ya madeni akakataa, ngoja na mimi nikaombe Mungu nione itakuwaje. Kama kuna kitu kingine labda uniambie.
Hakuna lingine, ni hilo tu.
General, naona umetulia mjomba.
Niambie mjomba.
Brigadier.
Ya, big deal.
Najua huwezi kuelewa. Mimi nilikuja kukuangalia angalia kule kwenye mashamba sijakuona, nimeenda kule klabuni pia sijakuona. Napita pita hapa na kukuta mjomba wangu umetulia. Nije niongee na yeye kidogo, tubadilishane mawazo hata mawili matatu mjomba wangu.
Nipo hapa nilikuwa nimetulia tulia, halmashauri ya kichwa changu haijakaa sawa kidogo.
Mjomba, mimi kuna kitu nilikuwa nahitaji nikwambie, ikiwezekana hata unishauri. Unajua sisi ni wadogo sana, wewe ni mkubwa kushinda sisi. Lakini kuna swala ambalo mdogo wangu alishawahi kukaa na wewe akakugusia kuhusiana na unajua kweli tulikosea baada ya msiba kutokea, watu walifanya maamuzi wakamzika dada yako mpendwa bila wewe kuwepo. Lakini unajua mtoto siku zote ni tofauti na mtu mzima. Kuna vitu vingi sana tulikopa hapa kijijini, kwa maana ya kwamba tunadaiwa. Sema ndugu akishakamilika basi tuweze kurudisha madeni yale ambayo tuliokuwa tunadaiwa. Kwa hiyo mjomba, tulikuwa wewe kama mjomba, kama mtu ambaye una uchungu na dada yako, tulikuwa tunaomba utusimamie juu ya hilo. Lakini pia kabla ya kufika huko kwingine kote, nilipita pale kwa yule mama nani, mama Mwajuma yule, unapochukuaga chingili zako zile. Nikawasiliana naye vizuri, nikaona mjomba alikuja hapa leo, akasema mjomba wako hapa bwana hajaja. Nikasema nichukue 1200 ili nije nikupatie mjomba wangu wakati tunaongea kuhusu madeni.
Ehe, hapa mjomba umecheza kama Ronaldo. Ngoja nionje kidogo.
Sasa tunaweza hapa tukaongea lugha ambayo zinafanana sasa.
Kweli kabisa. Na kitu usichokijua mjomba, yaani mimi hapa ndugu zangu nyie siwezi kuwatesa, kwa sababu mama yenu alivyoacha aliniambia kabisa, wewe nakuomba usiwatese hawa vijana kwa sababu mimi nakujua wewe akili zako. Nikamwambia mimi sina akili hizo, umenielewa? Mimi hawa ni ndugu zangu, hawa ni wajomba zangu, kwa hiyo siwezi kuwatosa, umenielewa? Kwa hiyo mjomba, we ongea kitu chochote unachokihitaji mjomba, limepitishwa.
Ndo tupo pale kwenye kile kipengele cha kurudisha haya madeni kwa wanakijiji juu ya msiba wa marehemu mama yetu ambaye ni dada yako mpenzi. Tulikuwa tunadaiwa kama 300,000 hivi, ukijumlisha ya wale wachimba kaburi, zile hela za sanda na wale watu wa kusomea somea maiti ile, yale maturubai, mikeka, masufuria yale pamoja na vikombe vile vya uji kwa ajili ya marehemu. Kwa hiyo tukijumlisha jumlisha imebaki kitu kama 300,000 hivi mjomba. Sasa tulikuwa tunaomba ushirikiano wako wewe kama mtu mzima, tusaidiane mjomba.
Mjomba, kwa vile umenifurahisha na umeweka ukaribu na mimi, hilo swala ni dogo sana. Hilo swala kwa General ni dogo sana.
Brigadier.
Brigadier Kamanda, nipigie sauti kidogo.
Sawa mjomba.
Kwa hiyo mimi nimelipitisha. Na swala la madeni mimi nitaliweka sawa mjomba, wala msiwaze wajomba zangu. Sipendi nyie mpate shida kabisa yani.
Sawa.
Sipendi mteseke.
Kwa Basi sawa mjomba, sisi tunashukuru sana kama itakuwa hivyo kweli. Najua huwezi kutuangusha na umetoka mbali sana kwa ajili ya huu msiba na kwa ajili yetu pia.
Kabisa kabisa.
Mimi nashukuru kama umelipokea mikono miwili mjomba, najisikia faraja na mimi.
Lakini mjomba, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Yaani usingekutana mimi hapa, ningekutafuta popote ulipo nikwambie hili swala. Mimi mjomba, nimejishauri katika halmashauri yangu ya kichwa, nikaona kwamba kuna masuala ya mirathi. Hivi vitu alivyoviacha mama yako tunatakiwa tuviuze mjomba, kwa sababu huwezi ukakaa na vitu ambavyo marehemu ameviacha hata siku moja. Hiyo vitu haviwezekani. Utakuwa unawaza na unakuwa una mawazo kila muda, yaani wewe kila muda una mawazo, kwa sababu vitu vya mama yako vipo. Unaweza ukakuta hata kikombe ukageuka nyuma ukajua bi mkubwa, kumbe ni kikombe. Kwa hiyo mjomba, unatakiwa usiwe na hivyo vitu, tuuze mpaka fagio, vyote tunatakiwa tuviuze mjomba.
Kwa upande wangu mimi mjomba, sina shaka na wewe. Lakini pia nilikuwa naomba tumalize kwanza hili deni, alafu hayo mambo mengine yatafuata. Tukishamaliza hili deni, unajua kila kitu kitakuwa kipo kwenye mfumo. Wenyewe walosoma wanakwambia kila kitu kitakuwa kipo kwenye system. Nyinyi kina General mnajua bwana, kina Brigadier.
Ndio, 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 ndio.
Basi ndo hivyo. Yaani tukishamaliza hili deni mjomba, nafikiri kila kitu kitakaa sawa.
Basi sasa mimi nashukuru sana mjomba kwa kunisapoti katika hilo jambo langu, na mimi nitakusapoti katika jambo lako.
Ndio. Sawa mjomba. Acha mimi nikuache uendelee kupiga mdogo mdogo chingili yako mjomba.
Ah, yani hapa umeniacha nipo na watu wawili.
Haya poa mjomba.
Aya mjomba. Tena huko. Kamanda, wewe ndio kila kitu hapa. Hawa watoto nilijua kwamba watakuwepo ni vizuizi, kumbe wao wenyewe ni rahisi kabisa. Kwa hiyo masuala ya mashamba tiki, hapa tunauza mpaka viatu.